Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mwaka 2020 unaelekea ukingoni na yako mengi sana ambayo yamejiri katika nyanja mbalimbali, kijamii, kisiasa, kitamaduni na hata kiuchumi. Lakini katika nchi yetu ya Tanzania kubwa zaidi ni uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Oktoba na rais ni Dr. John Pombe Magufuli aliyeshinda kwa kishindo sana. Sasa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wenyewe wanadai wameachwa na majeraha na majonzi kwa chama chao. Chama hicho kilichoambulia zaidi ya kura milioni 1.93 ya kura za uraisi na mbunge mmoja. Chama cha CCM kilichopata zaidi ya kura milioni 12.51 za uraisi na wabunge 260 kimeelekea kushikilia msimamo wake wa kupinga matokeo licha ya baadhi ya makada wake kwenda bungeni na kuapishwa na spika wa bunge. Kauli iliyotolewa na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alipokuwa akitoa salamu za Krismasi, amewataka wanachama wa chama hicho kutokata tamaa, ni uthibitisho wa wakati mgumu kinachopitia chama hicho. Akizungumza kupitia mtandao wa Instagram, Lissu anayeishi nchini Ubelgiji amesema mwaka 2020 ulikuwa mgumu kwao kisiasa. Mwaka 2020 ulikuwa mwaka mgumu na wenye machungu kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu, alisema Lissu, akisisitiza kuwa chama hicho kilidhulumiwa kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 28. Amesema katika uchaguzi huo kulikuwa na matukio ya wanachama wao kukamatwa na polisi na kufunguliwa kesi kadhaa. Wengine kama mimi mwenyewe wamelazimika kukimbia nchi kwa sababu ya njama na vitisho dhidi yao, alisema Lissu aliondoka nchini Novemba 10 akidai kutishiwa maisha yake. Lissu anasema wapo kwa mamilioni mengi wanaotikisika kimya kimya kwa sababu ya kutopatiwa ajira na kutolipwa mishahara au pensheni zao halali au kutotendewa haki zao mbalimbali. Pamoja na hayo, amewataka wanachama wa chama hicho kutovunjika moyo. Kwa wote hao wenye njaa na kiu ya haki, ujumbe wangu wa Krismasi ni ule ule alioeleza mwandishi wa riwaya wa Marekani Taylor Caldwell: hatuko peke yetu hata usiku unapokuwa na giza zaidi au upepo wa baridi kali, ulimwengu unapoonekana kutojali kabisa, hatuko peke yetu. Kwa hiyo tusivunjike moyo au kukata tamaa. Chama hicho kiliungana na ACT Wazalendo kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ambapo pia walitangaza kuwako kwa maandamano yasiyo na ukomo ambayo yaligonga mwamba. Hata hivyo, Novemba 1 jeshi la polisi liliwakamata baadhi ya viongozi wa Chadema akiwemo mwenyekiti Freeman MBOWE waliotuhumiwa kwa makosa mbalimbali. Wengine waliokamatwa walikuwa pamoja na aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema na Boniface Jacob wa Ubungo wakituhumiwa kwa makosa kadhaa. Pia kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Halima Mdee waliitwa polisi kujieleza. Mbali na viongozi wa chama hicho, chama hicho kimedai kuwa mamia ya makada wake wamekamatwa na kushtakiwa kwa makosa hayo hayo yanayohusu uchaguzi. Kama hiyo haitoshi, baada ya uchaguzi Lissu alidai kutishiwa maisha na kukimbilia kujihifadhi katika makazi ya ubalozi wa Ujerumani kabla ya kuondoka nchini kuelekea nchini Ubelgiji Novemba 10. Naye Lema alikimbilia nchini Kenya akiwa na familia yake akidai kutishiwa maisha. Kwa sasa Lema naye amekwenda nchini Canada alikoomba hifadhi ya ukimbizi wa kisiasa. Uamuzi wa ACT Wazalendo kukubali kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar umeviweka njia panda vyama hivyo vilivyoanza kuonyesha dalili ya kushirikiana. Katika kuonyesha msimamo wake wa kusuasua kila siku, Chadema haikupeleka majina ya wabunge wa viti maalum 19 kama ilivyotakiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Lakini wanachama 19 wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti wa BAWACHA na mjumbe wa kamati kuu Halima Mdee walijitokeza bungeni mjini Dodoma kuapishwa kuwa wabunge Novemba 24. Hatua iliyofanya chama hicho kukunjua makucha yake na kuwafukuza wanachama. Wabunge hao waliofukuzwa Disemba 27 walitakiwa kukata rufaa katika baraza kuu kupinga kufukuzwa kwao ndani ya mwezi mmoja, ambapo pia wameshakata rufaa. Hata hivyo, Mdee ambaye pia ni msemaji wa wabunge hao Hajataka kuzungumza lolote kuthibitisha kama wameshakata rufaa ama la. Matukio hayo yote yamekuja wakati chama hicho kilishapoteza wabunge 16 kati ya waliokuwa wabunge wake 70 waliohamia CCM kabla ya uchaguzi, wakidai kuunga mkono serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kisiasa wanafunguka katika hili, akiwemo profesa wa sayansi ya siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Bakari Mohamed. Anasema licha ya machungu hayo, Chadema imechukua uamuzi mgumu wa kususa wa kutotambua matokeo kwa maslahi ya muda mrefu. Ili kuendelea kuleta imani kwa wafuasi wao, Chadema wameona waendelee kususia. Wao wanaona uchaguzi umevurugwa, sasa unapoendelea kushirikiana na serikali hiyo yako kama mpinzani hadhi yako kama mpinzani inashuka. Kwa hiyo wameona rasilimali ni kuhakikisha chama kinaendelea kuaminika mbele ya wapiga kura ni kwa kuendelea kususia kuliko kuangalia maslahi ya muda mrefu, alisema Profesa Bakari. Kwa upande wake, Bobu Wangu ambaye ni mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba Tanzania anasema licha ya mambo kuwa magumu, huenda Chadema ikahimili vishindo kutokana na nguvu iliyojengwa ngazi ya chini. Ndio maana nimeona wabunge wameondoka, madiwani wameondoka, kuna watu maarufu kama Dr. Slaa Wilbrod na kina Mdee wameondoka, lakini chama hakitakufa kwa sababu kimejengwa kwenye mizizi, alisema Wangwe. Maoni hayo yameungwa mkono na mchambuzi mwingine wa masuala ya siasa Hebron Mwakagenda ambaye anasema chama hicho kimekuwa kama kisima cha kupika viongozi. Ukiangalia baraza la mawaziri la sasa, naibu mawaziri watano wametokea Chadema. Hata kama chama hicho hakifaidiki, lakini taifa linafaidika wakifanya kazi nzuri. Kwa hiyo chama hicho kiendelee kupika viongozi wapya, alisema Mwakagenda. Gilly Bonny Online TV tumezungumza na katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu kueleza namna ambavyo pengine walikuwa wanashirikiana na sasa wao wameamua kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Je, ushirikiano wao na Chadema unaendelea kuwepo ama ndo mwanzo wa kusambaratika kwa upinzani? Na haya yakawa ni majibu yake.
Asante. Kwanza mimi sijaona tamko rasmi la Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu matamko rasmi yanasomwa kupitia wazungumzaji ambao wanasema waziwazi huu ni msimamo wa chama. Lakini ninawaona makada wengine ni makada waandamizi wachache wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kwa kweli sio jambo linalofurahisha kwamba unawapata viongozi waandamizi wa chama kingine wanaataki chama kingine cha upinzani kwa hoja ambazo nyingine hazina msingi.
Naam.
Lakini sisi kwa sababu tunaheshimu uhuru wa maoni, tunawaacha wazungumze, lakini hatuchukulii kama huu ni msimamo sasa rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na mimi ninaamini kwamba vyama vya Chadema na ACT Wazalendo vinategemeana kama ambavyo vilishirikiana kwenye uchaguzi mkuu kusimamisha mgombea mmoja wa urais, kusimamisha mgombea mmoja wa urais wa Zanzibar na kushirikiana kwenye baadhi ya majimbo. Tunahitajiana pia sana katika mapambano ya kutoka sasa kuelekea 2025 kuhakikisha tunaung'oa utawala wa CCM madarakani. Tunategemeana na ninaamini tutashirikiana.
Okay.
Naam.
Hii ya kushirikiana inatoka wapi wakati ambapo mlishirikiana katika hatua kadhaa, hata nafasi ya urais mlitangaza, ili hali na ninyi mlikuwa na mgombea urais. Tutafika huko baadaye.
Naam.
Nachotaka nijue ni kwamba huoni ni mwanzo wa upinzani kuendelea kusambaratika kama ninyi vyama viwili vikubwa vya upinzani kwa sasa mliokuwa mnategemewa mmeanza kutofautiana katika jambo ambalo ni pana katika taifa kama hili?
Kwanza, serikali ya umoja wa kitaifa haijaja leo. Imo ndani ya katiba ya Zanzibar, katiba ambayo imefanyiwa marekebisho tangu mwaka 2010.
Naam.
Na katika mashauriano yetu, katika mazungumzo yetu, katika kushirikiana kwetu, hakuna pahala popote panaposema ukishiriki serikali ya umoja wa kitaifa tu basi mimi hatuwezi kuwa sawasawa. 95 uchaguzi umevurugwa, 2000 uchaguzi umevurugwa, 2005 uchaguzi umevurugwa, 2010 kadhalika, hivyo hivyo kwenye chaguzi nyingi. Tumeshiriki bungeni, tumeshiriki kwenye mabaraza ya madiwani, na 2010
Naam.
Maalim Seif ameshiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Haya yote hayakusababisha watu wasishirikiane kwenye upinzani. Mimi naamini tutaendelea kushirikiana. Kinachotokea sasa ni kukosa uelewa juu ya msingi wa jambo hili.
Okay.
Kwa mtu yoyote mwenye uelewa asingepata shida kulielewa.
Nataka nikutoe hapo Mheshimiwa Katibu, nikikwambia hebu toa tamko la ACT Wazalendo kuhusu kile kinachosemwa na wafuasi ama wapinzani wenu kisiasa hasa Chadema katika hili la serikali ya umoja wa kitaifa, utatoa tamko gani?
Naam. Mimi nashindwa kutoa tamko rasmi la chama dhidi ya Chadema kwa sababu haya ni maamuzi ya chama cha ACT Wazalendo.
Naam. Naam.
Hiki ni chama kamili cha siasa, kina uongozi wake, kina wanachama wake na kina vikao vyake.
Okay.
Kikishaamua, ili mradi kimeamua kwa kufuata taratibu za chama, na uamuzi huu tumeuamua kwa kuwashirikisha wanachama, hasa katika maeneo ambayo yameathirika zaidi. Unajua watu wengi wamefariki kutokea Pemba.
Naam.
Kwa hiyo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.